Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu.
Mambo vipi?
Fresh kaka, habari yako bwana?
Jina ni nani nikutambue?
Naitwa Ali Mashine almaarufu nchini Tanzania na upande mwingine wa dunia.
Najiamini sana, mapema sana.
Najiamini kupita kitu chochote, kuliko kitu chochote.
Pilau litaenda kutiwa mchanga leo.
Bila walitui mchanga kaka, tumekuja kuchukua pointi zetu tatu kama kawaida yetu.
Kisaikolojia mashabiki wa Yanga tayari washapotezwa na ishu za Feisal, taarifa ambazo zinaenea mtandaoni sasa hivi.
Ni propaganda kaka, hizo hazitutishi sisi, propaganda. Kama vitu vingine vinavyoendelea kila siku, hizo ni propaganda. Pointi tatu kama kawaida tunachukua. Na hata kama wakimtaka ule mtoto, ni mtoto wetu, tunaweza tukampeleka na kesho akarudi. Alienda Ngasa akarudi hapa nyumbani. Unaona bwana. Wameondoka wengine na wameondoka namna walichokifanya, lakini kwa mtoto wetu sasa tunambariki. Akitaka kwenda atakwenda, lakini leo tunazungumzia pointi tatu muhimu. Kwa hiyo hakuna neno kaka, tuko pamoja, tunamtakia kila la heri, lakini yupo, sio kama kaondoka, yupo, ni propaganda tu.
Sawa sawa. Jana wapinzani wamemtambulisha Saido.
Saido sawa, ni wakati wake na bado anatafuta riziki, lakini kwa sisi alikosa nafasi, umri ushamtupa. Yule ni mtu mzima miaka 35, tutamchukua Yanga atacheza namba ngapi pale? Kwa hiyo kwa Saido, ni ya kweli.
Ya kweli hayo?
Saido sisi tumeshamwacha, Luksa mwacha akacheze kule. Hakuna maneno kaka.
Sasa mechi ya leo tukiitazama ni mechi tafu sana, mechi raundi iliyopita mliweza kutoa draw goli 2-2.
Ndio.
Leo itakuwa ni mechi aina gani zaidi?
Bwana, Azam sio kwa beza, ni timu ambayo ni kubwa katika timu ambazo zenye upinzani kwa sasa hivi. Naweza nikasema Azam ni timu ya pili tukiondoa ndugu zetu wa Makolo. Azam ni timu ya pili na Makolo washapotea, na maana Azam sasa hivi ndio timu ambayo yenye upinzani. Kwa hiyo game ni tafu na tuwabezi, ni watu ambao wamekuja kutuletea upinzani, ila tuna uhakika na pointi zetu tatu, goli mbili wakipata labda ni moja, lakini goli mbili tunaweka mkononi. Na kesi yetu hiyo ambayo tuleta propaganda tumemkabidhi bwana Mayele, ndio atakayekuja kuamua leo.
Kwa leo Mayele anaenda na goli ngapi leo?
Goli mbili tu, anatetema na goli zake mbili.
Mechi kama Eliza Mayele.
Mechi kamaliza Mayele, tumemkabidhi Mayele.
Waambie mashabiki wa Yanga ambao wako nyumbani lakini pia ambao wamepoteza matumaini ya kuja uwanjani kutokana na labda na tetesi ambazo zinaendelea mtandaoni.
Bwana, mashabiki wote ambao mko nyumbani, kaeni kwenye TV zenu, kaeni kwenye runinga, aminini kabisa wananchi wamekuja kuchukua pointi tatu, na msije mkakata tamaa au mkatoka mchezoni kwa tetezi za Feisal. Feisal ni mchezaji kama wachezaji wengine, na Tumbezi ni mchezaji ambaye ni mzuri, mwenye kiwango bora kabisa nchini na kwa ukanda mzima wa Afrika Mashariki. Lakini Feisal bado yupo Yanga, na hizi ni tetesi tu, hazitutoi mchezoni. Tunachukua pointi tatu leo na ushindi ni wetu na ubingwa ni wetu safari hii. Na Feisal ni kapteni msaidizi wa Yanga, ataibeba ndoo msimu hapa.
Asante sana kwa maoni yako, mchezo mwema.
Asante kaka, tuko pamoja.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email babashopjrmtita33@gmail.com.